William, nikupe pole kwanza kwa matokeo yasiyofurahisha kwa upande wa Simba.
Bwana, ni matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Wanasema mipango ya Mwenyezi Mungu haiwezi kuharibika na sala ya siku moja. Wewe kama Mwenyezi Mungu leo amekuandikia William wakufa ni wakufa tu, hata usali vipi ile sala huwezi kuipindisha hata siku moja. Wewe utaenda huku utaenda huku, wewe ukiwa umeandikiwa kifo ni kifo tu, ila inategemeana utaenda kufa kwa namna gani. Labda utakibadilisha, kama ilikuwa ni kifo cha bodaboda ukafa kwa gari, lakini kifo kifo ni kifo. Ni matokeo ya kuumiza na kukatisha tamaa sana siku ya leo, japokuwa tulikuwa tunazihitaji pointi tatu pengine kuliko hata Esperance de Tunis, lakini unaweza kusema Benjamin Mkapa leo umetusaliti. Ndio uwanja ambao tunaaminigi sana, uwanja ambao yale yasiyowezekana yanawezekanika, na pia ndo tunaamini sana uwanja huu kwenye eneo la miujiza, kwamba miujiza mingi ya Simba Sport Club inawahi kutokea na tulishawahi kuifanya miujiza mingi hapa. Tunaenda dakika 45 za kipindi cha kwanza, timu inaongoza goli 2. Tunawapongeza wachezaji wetu kwanza kwa kushinda goli 2, kwa sababu tulikuwa tuna kiu sana Simba Sport Club kushinda mechi hii, lakini moja kwa moja unaona tumeenda kipindi cha pili tumerudi baada ya kuumia kiungo wetu Mkata Shombo, nani huyu Muha pekee ambaye hakuja da kuuza vyombo, yeye alikuja kucheza mpira tu, Kagoma. Baada ya kuumia Kagoma akaingia pale Kamara, shida ndio ilipoanzia.
Kenge leo kaingia mkenge, kauli yako ya mwanzo. Na kweli imeingia mkenge. Huyo kenge ndio Simba?
Kweli Kenge kaingia mkenge, ndio kauli ya mwanzo. Mwandishi unakumbuka kauli? Kenge kweli tunaweza tukasema kaingia mkenge. Mechi ilikuwa ni nzuri sana, lakini mechi tulishakuwa tumeishinda. Tunaongoza goli 2. Lawama na vigawanya, napeleka lawama kwa wachezaji wameshindwa kuipambania Simba Sport Club, lawama zingine kwenye benchi la ufundi. Wakati ule taa ya hatari inawaka kwao, ilitakiwa moja kwa moja kocha aone kwamba hii ni kitu cha hatari. Kante baada ya kuchoma lile goli la kwanza walivyopata jamaa wakawa wanakuja sana baada ya kiao ya timu ile dogo namba 7, anajua sana kutembea. Moja kwa moja pale kocha angewaambia tu wachezaji haitakiwi twende mstari wa kati. Tunashambulia kwa tahadhari, lakini timu ikae huku sana. Kwa hiyo kama ukiwa unashambulia na wale jamaa wanashambulia na jamaa wako bora. Simba hii ni bora sana, lakini wachezaji hawana chemistry, hawana ule muunganiko, kwa sababu wachezaji hawa hawana hata wiki moja kwenye kiwanja cha mazoezi kuelewana. Umemwona yule Oneset alikuwa na cheka Jamali, cheka Jamali akitoa kwenye eneo Niki Kibabage anakuwa hajafika kutokana na hawajacheza muda mrefu kwenye uwanja wa mazoezi, timu moja kwa moja haijaenda kuungana. Kwa hiyo timu hii ya Simba ni timu nzuri, lakini inahitaji muda. Sasa ule muda mashindano yako mbele, ndio maana unaona tunakuja tunaaibika kama hapa hivi. Pengine ilikuwa hata hiyo moja tusiipate. Ilikuwa jamaa wachukue alama tatu mzuri sana hapa. Kamara ametoka na yule mtu mbali sana. Kuna timu za kadi. Sisi mashabiki tunakushangilia, kadi ya timu inaitwa hiyo. Sisi mashabiki tunakupigia makofi. Yule jamaa ametoka naye mbali sana, ilikuwa apige buti tu huku. Yaani haijalishi umempiga kwa mpira, haijalishi umempiga na mpira buti tu mapema huku. Anachukua kadi yake ya njano ya timu, tunapiga makofi. Jamaa ameenda naye mbali na jamaa akawa anacheza na akili yake. Katembea naye mpaka kwenye eneo la box. Ndio kaenda kujiangusha. Kajua hapa ndio sehemu salama. Kajiangusha, jamaa akapata penalty. Na hao pressure ilikuwa juu, wakaenda wakakosa. Kwa hiyo Simba hii inahitaji muda. Huku kwenye mashindano ya kimataifa
Ushakata tamaa.
huku sio kukata tamaa tu. Nilikuwa natumia calculator ya solar, lakini jua nalo dali limeanza kusumbua. Huwezi kuvuka hata ukipiga kwa calculator namna gani. Stade de Malien mpaka sasa hivi ana alama 8, ana mechi 2. Katika hizo mechi 2, moja iko nyumbani, ingine anatoka kwenda ugenini. Ile mechi ya nyumbani tu akipata draw hii, kwenye mechi 2 akipata draw ya aina yote anakuwa na alama 9. Alama 9 ambazo Simba hawezi kufika hata akichukua, hata akishinda mechi zake zote zilizobakia. Ilikuwa hii tuchukue kwanza 3, twende tukacheze na Petro, tuchukue 3, tuje tumalizie na Stade de Malien. Malien atakuja hapa. Sio, umenielewa? Lakini anakuja Simba inakuwa nguvu bado imeshakwisha. Kwa moja kwa moja alama zangu nazipeleka hapo, wachezaji wameshindwa kupambana, kutupambania sisi kama mashabiki. Tulikuja hapa. Hawa mashabiki wa Simba ambao leo walikuja japokuwa kwa uchache, ndio mashabiki ambao hawana taji lolote misimu minne, lakini wanaonesha namna gani timu yao ni ya thamani. Walikuja kuipigia makofi japokuwa wamekuwa na mfululizo sio wa matokeo mazuri, lakini wachezaji wameenda kutuangusha siku ya leo. Kocha pia benchi la ufundi lilishindwa kunusa hatari kwa kilichotokea. Pia wachezaji poor marking. Goli la pili ni la kiufundi sana, jamaa amelifunga, lakini beki wana shida kwenye kukaba. Beki ana mpira, striker anapokuja golini kwako, inchi nzuri ya ukabaji inatakiwa usimame. Kwa sababu yeye striker anakufuata wewe. Wewe unaporudi nyuma unamsogeza kwanza kwenye box, pia yeye anakuwa anaona lango. Yaani anakuona wewe anayekurudisha nyuma, pia analiona lango. Kuna wakati unaweza kuwa unafanya marking, goli umeliacha, yaani kipa wako anaonekana. Jamaa anaweza kapiga pale pale na huko hapa akapiga. Lakini ukiwa unakaba man to man inakuwa ni ngumu, ule mpira pengine ungemgusa mtu ungerudi ndani. Poor marking, namna ya ukabaji. Golikipa ametusave na ametuokoa sana mpaka hapo tulikofika. Tulikuwa tufe dakika ya 16. Mapema sana tulikuwa tufe dakika ya 16. Golikipa ni mzuri lakini Hawana muunganiko bado. Golikipa anashindwa nani wa kumfokea kwenye timu. Amekuja juzi, amewakuta wakina Deloku, amewakuta mabeki wakina Nangu. Na kipa kuna muda anaiona timu yeye kuliko hata wachezaji wengine kwa sababu yeye anakuwa nyuma ya timu. Lakini atamfokea nani timu kwenye timu? Kwa hiyo ndio maana nasema timu haina muunganiko bado. Kama timu hii ikipata muunganiko tutasumbua sumbua huku kwenye ligi. Nadhani huku tulikokuwa haikuwa riziki yetu. Msimu huu inakuwa ni aibu sana kama Yanga ataenda, kama Azam ataenda na kama Singida ataenda. Timu Simba ambayo yenyewe kwenye haya mashindano ya kimataifa ndio sehemu yake karibia mara 9 mara 8 imekuwa inazoea. Tena sio watu wa hii hapa ya awali kabisa, mimi naweza nikaisema hatua ya makundi. Pengine huko robo finali Simba kidogo ndo imekuwa maisha yake. Msimu huu tunatokea hapa. Ni matokeo ya kuumiza sana kwa upande wangu.
Lakini kwa upande wa ligi unaitazamia wapi Simba? Maana nadhani nguvu nyingi wataelekeza upande huo.
Tukipata muunganiko na pia mashabiki wengine wakiacha kumlaumu Mangungu. Unajua tatizo la Mangungu mimi naliongea leo. Mashabiki wengi wa Simba wanawahi sana kwenda kumwataki Mangungu. Japokuwa wanasema kwamba hamna uongozi, hamna, yani wachezaji hawawezi kucheza vizuri kama uongozi umeyumba yumba. Lakini ukiangalia mistake ambazo zimetokea leo, unaona kabisa Mangungu hata hafai kuhusishwa. Unafikiri yeye Simba wakati inaongoza goli 2 ya kushangilia yule mbaba? Au yeye hataki Simba iende kushinda? Moja kwa moja unaona Simba anataka kwenda kushinda. Mara jana kwenye mazoezi walikuja wakaongea, wakawapa wachezaji bonus. Lakini unaona mashabiki wengine moja kwa moja wanaenda kumwataki. Tatizo la uongozi pengine ni dogo sana. Tatizo la pichi ndo kubwa mno. Yule mzee anaweza akaondoka. Mimi naliongea hili kila siku. Simba hii hapa. Simba itaenda kushinda mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Simba itataka mechi 4 au 5 ili kusudi muunganiko upatikane ndio iende kuwin. Kwa hiyo shida sio kumlaumu tu Mangungu. Na Mangungu yeye kwenye usajili yeye hahusiki pia. Mangungu imekuwa ni rahisi watu kumpiga fimbo kwa sababu yupo kwenye upande wetu wa wanachama. Kama wa kupigwa fimbo, mbona hata mpige tajiri ambaye anatoa hela kwamba unatusajilia wachezaji ambao hawana quality. Sio, umenielewa? Mangungu yuko kwa ajili ya wanachama. Kwa hiyo labda Simba hii itokee mabadiliko. Sio, umenielewa? Haya mambo sijui ya upande wa wadhamini iwe na mfumo mzuri kama ambavyo Yanga inaendeshwa. Pengine labda ndio tunaweza kumlaumu moja kwa moja. Yanga ikifanya vibaya lawama anazipeleka wapi?
Kwa Engineer Hersi.
Engineer akisajili vizuri sasa hivi Yanga, unafikiri kuna shabiki wa Yanga unaweza kumuuliza kwamba kwa nini hawajengi uwanja? Anaona haina umuhimu, timu inapata matokeo kiwanjani. Sasa hivi kumleta depo wao wanaona sio muhimu sana. Yaani kujenga uwanja sio muhimu kuliko kuwepo na depo kwa Yanga. Yaani wanaweza washabiki wa Yanga kutokana na furaha wanazopata wanasema engineer basi. Umeelewa? Yaani uwanja wewe achana nao. Kwa sababu timu inafanya vizuri kiwanjani. Sio kwamba kwenye uongozi hawana mapungufu. Pengine wanaweza kuwa na mapungufu mengi kuliko ya kwetu sisi. Shida timu inapata matokeo uwanjani. Sisi mashabiki ni waumini wa klabu. Sisi hatulipi kama wao. Wao wamaliza hiyo dakika 90 pale, wamekosa bonus, mwisho wa mwezi mshahara unaingia. Sisi mashabiki ambao tunatoka nyumbani na 3,000 zetu, 4,000 zetu kuja kuisupport Simba, wao waturudishie sisi furaha. Yaani wao wana madeni kwetu wachezaji, sisi tunahitaji furaha tu. Hakuna kitu ambacho tunanufaika kwa Simba Sport Club. Kwa sababu hizi ni timu zetu na sisi ni kama waumini. Tunapokuja uwanjani tunakuja kuzitumikia klabu zetu. Kwa hiyo wao wanaona haya maumivu ambayo mashabiki tunapitia, wao wanaona haya maumivu ambayo watu ambao hawana chochote wanajitolea kuja kuisupport Simba Sport Club. Viongozi wakifanya jukumu lao, wachezaji wakipambania Simba yao, sisi mashabiki tutatimiza jukumu letu la 12, Simba itaenda kusogea.
Lakini nguvu nyingi sasa hivi mnazihamishia kwenye upande wa ligi kuu ya NBC. Bado unawaona Simba huko?
Ni muda kama nilivyokuambia, ni muda. Tuna timu nzuri, wachezaji ambao tumesajili pia wana quality nzuri, ni wachezaji ambao tunataka muunganiko ule mzuri ili kusudi chemistry ikawe sawa. Mpira unahusika sana na swala la mathematics. Leo hii mimi nacheza, ndio maana nakwambia hivi, huwezi kuona ubora wa nikiongelea timu ya Utopolo, huwezi kuona ubora wa mshambuliaji wao Depo, pengine huwezi kuona ubora wa Pacome kama yule Msukuma yule wanamuita Msukuma yule Kamara yule. Damaro Kamara awakabii vizuri. Kama anawakabia vizuri anawapa, wao watakuwa wanafanya vizuri kule, wakienda hata wakipoteza ukirudi tena mpira au anawapa. Kwa hiyo kuna namna kwenye timu lazima kuwe kuna wachezaji wawili ambao ni muhimili. Kwa hiyo nadhani timu kama ikiwa sawa, wachezaji wakawa wana lugha sasa za kimpira za kuelewana, nadhani tunaenda kuwa na timu bora na tunaweza tukafanya kitu kikubwa.
Oya William, naona unaongea sana. Yaani naona unaongea sana.
Umeona bendera?
Iko nusu mlingoti.
Bendera yenyewe imetumia nusu.
Bwana William aliongea kauli moja wakati mechi haijaanza. Alisema hivi, Simba ikifuzu robo finali, ikifuzu robo finali, isipofuzu.
Mbona ueleweki sasa?
Fuzu isipofuzu.
Mimi nilimwambia hivi, Simba ikifuzu robo finali nitaenda kutafuta mafundi na kununua simenti na kupiga plasta fence yake ikifuzu.
Ikifuzu Simba
Na yeye akasema isipofuzu ananipa laki. Tulikuwa tuko hawa, akasema natoa laki laki.
wawili.
Kwa sasa mimi naangalia kwamba je, tunasubiri mechi ya mwisho au ndo hivyo tena?
Lakini hujamaliza hadi yako pia ilikuwa na Yanga pia. Maana tukaongea na Yanga pia.
Ya Yanga ikuwepo na imani kwamba clip ipo.
Sasa wewe ulihusika kwenye mechi moja tu ya Simba. Na wewe ni shabiki wa Simba au?
Mimi si shabiki wa Yanga.
Wewe, mimi niliongea Simba isipofuzu ndakupa.
Basi utanipa.
Lakini na wewe ukasema timu yako, lazima uiongelee timu yako.
Sasa pala tukuongelea timu yangu. Labda tutakuja kuongelea tuliongelea moja.
Tuliongelea moja.
Kumbuka ushapoteza network.
Mimi niliongelea timu yangu Simba isipofuzu.
Matokeo hayo. Hayo matokeo hayo.
Umeelewa? Na yeye akasema ikifuzu atanipigia plaster. Yanga mimi nikamwambia Yanga haifuzu. Umeelewa? Kwa sababu Yanga ina alama 5.
Kwa na maana sasa hapa mimi nasubiri mechi ya mwisho, naomba waandishi wa habari tuende kwa William, tamtafuta na mwenzangu, niende nikachukue haki yangu.
Mkanipigie plaster. Sawa. Na yeye na wewe Yanga
Yanga isipofuzu, mimi naenda kumpigia plasta ule ukuta.
Sawa, kuna ukuta wangu wa fence kuna sehemu ile nataka ile ya mapele mapele ile chopping.
Utakaotaka mwenyewe. Utakaotaka mwenyewe.
Ya bei.
Sisi wana Yanga tuna hela.
Sawa.
Asante, pole kwa William na shukrani sana kwa mzee.
Asante, asante.
Asante sana.